Basi wapendwa, mahali popote mnapotutazama, tunawaletea habari njema za siku ya leo ya Pasaka, ambayo leo salamu zetu zimebadilika kwa sababu ya ushindi wa Kristo. Tunasema Kristo amefufuka na tunakubali, tunaitikia, tunasema amefufuka kweli kweli, kisha tunasema haleluya. Leo katika Yohana, Injili kama alivyoandika Yohana mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 18 unatusaidia. Sitasoma mafungu haya, lakini inatusaidia kujua yafuatayo ambayo tunataka kuyajua siku ya leo baada ya maombi. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Bwana bariki kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, na hata Bwana maneno ya kinywa changu yakapate kibali mbele zako na wanao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Jambo la kwanza tunalojifunza siku ya leo katika ujumbe wa leo ni kwamba ushindi juu ya mauti. Wapendwa, kaburi tupu ambalo liliweza kuonekana linatangaza ushindi wa Mungu juu ya mauti. Yaani kifo hakina nguvu tena juu ya Yesu, maana hakikuweza kumshikilia. Na kwa kumwamini yeye pia sisi tunashirikishwa katika ushindi huu. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza leo ni kwamba upendo unaoondoa huzuni. Tunaona kwamba Mungu anaelewa na huzuni yetu. Kama alivyomfariji Mariamu, anataka kutufuta machozi yetu na kutubadilisha huzuni kuwa furaha. Mariamu Magdalena alikuwa analia pale kaburini, lakini Yesu alimtembelea, na Yesu alipotokezea huzuni yake ikageuka ikawa furaha. Mahali popote ulipo, acha ufufuko wa Yesu ukusaidie kubadilisha huzuni yako ikawe furaha. Mahali hakuna matumaini kukawe na matumaini. Lakini jambo lingine tunalojifunza ni kwamba Yesu yuko hai. Hii ndio habari njema kuu. Yesu hakuishia tu kaburini, lakini amefufuka, yuko hai na anatembea nasi hata leo. Mahali ulipo, nataka nikutie moyo nikwambie ya kwamba mahali ulipo bado Yesu yuko hai na anatembea na wewe. Mkaribishe ndani ya moyo wako ili ya kwamba akatembee na wewe na hautaibika. Jambo lingine ni kwamba wito kwa kuwa mashuhuda. Kama Mariamu tunaitwa kuwa mashuhuda wa ufufuo, maana tunapaswa kupeleka habari njema. Mariamu alikuwa ni mwanamke wa kwanza aliyekuwa mwinjilisti ambaye alipeleka habari kwa wengine kwamba Kristo ameshinda mauti na anatoa uzima wa milele. Hata leo tunakutangazia mahali ulipo, na pia twende tutangazia wengine ya kwamba Kristo ameshinda mauti na anatoa uzima wa milele. Ni wewe ukaupokea uzima huu. Lakini tunapokuwa mashahidi tukaweze kushuhudia kwa matendo yetu na hata kwa maneno yetu. Lakini mwisho tunaona uhusiano mpya na Mungu. Kupitia ufufuo wa Yesu tuna uhusiano mpya na Mungu. Yeye ni baba, yeye akasema yeye ni baba yake na pia ni baba yetu huyo. Mungu wake ni Mungu wetu. Kwa hivyo wapendwa, leo tunajua ya kwamba katika mwanzo ule wa Pasaka ilikuwa ni mwanzo mpya kwa ulimwengu. Kaburi tupu lilikuwa ujumbe wa Mungu wa tumaini na ushindi. Kukutana kwa Mariamu na Yesu mfufuka kulikuwa ni ushuhuda wa upendo wake usioshindwa. Leo ujumbe huu bado ni hai na una nguvu. Wapendwa, Mungu anatuhakikishia kwamba mauti si mwisho bali mwanzo wa uzima wa milele pamoja naye. Hivyo kama Mariamu, na sisi tuende kwa ujasiri na furaha tupeleke habari njema, ili ya kwamba tunaposema Kristo amefufuka, awe amefufuka kweli kweli na aliwe ni limbuko pia kwetu katika maisha yetu. Mungu awabariki na nawatakia Pasaka njema katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.